Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu ameiomba Taasisi ya Taaluma ya Afya ya Jamii Afrika kushirikiana na serikali kufanya tafiti zenye tija kwenye magonjwa kama TB na UKIMWI ili kupunguza changamoto ya magonjwa hayo nchini. Waziri Ummy ametoa kauli hiyo katika uzinduzi wa mpango mkakati wa miaka mitatu kuanzia mwaka 2018 hadi 2020 wa Taasisi ya Taaluma ya Afya ya Jamii Afrika.
Changamoto ni nini? Kwa mfano, vifo vya wanawake vilikuwa 578 mwaka katika kila vizazi hai 100,000 mwaka 2005, na takwimu zinaonyesha sasa hivi mwaka 2015 ni vifo 556 katika kila vizazi hai 100,000. Kwa hiyo nimetoa changamoto kwa taasisi hii kutusaidia katika kupata taarifa na takwimu za kisayansi za kukabiliana na vifo vya wanawake wajawazito. Eneo la pili ambalo nimelizungumza ni suala la lishe. Wakati tunafanya vizuri katika kupunguza udumavu kwa watoto wenye umri wa chini ya miaka 5 kutoka asilimia 42 mpaka asilimia 34, lakini bado kuna utapiamlo mkubwa. Kwa mfano maeneo ambayo yanazalisha chakula, Rukwa, Katavi, Njombe ndiyo yana viwango vikubwa vya utapiamlo. Lakini jambo jingine ambalo nimelisema ni suala la magonjwa ya sio ya kuambukiza, kwamba sasa hivi Watanzania wengi wanaumwa au wamepata magonjwa sio ya kuambukiza, magonjwa ya moyo, saratani, shinikizo la damu, na ni eneo ambalo pia tumeonyesha kwamba tunahitaji kupata tafiti na takwimu za kisayansi kujua tumekosea wapi na wapi tunatakiwa kurekebisha. Lakini malaria mwaka 2012 ilikuwa ni kiwango cha maambukizi ya malaria ilikuwa ni asilimia 10, lakini mwaka 2015-16 ni asilimia 14. Eneo kubwa ambalo nimelizungumza pia ni suala la TB, kwamba wakati tunakadiriwa kuwa na Watanzania wanaumwa TB takriban 160,000, amini kifua kikuu takriban 160,000, ambao tumeweza kuwagundua na kuwapa dawa ni asilimia tu 40. Kwa hiyo katika kila Watanzania 100 wenye maambukizi ya TB ni Watanzania 40 tu ambao tumeweza kuwagundua na kuwapa dawa. Kwa hiyo changamoto hapa ni kwa nini tunashindwa kuwagundua Watanzania hawa wakati dawa zipo za TB na tunazitoa bure. Eneo la mwisho ambalo nimelizungumza ni suala la maambukizi ya virusi vya kwamba ndiyo takwimu za sasa hivi za hivi karibuni inaonyesha kwamba maambukizi ya ukimwi yamepungua nchini Tanzania, lakini bado tumegundua kupitia takwimu hizo hizo kwamba wanaume wengi hawa ambao tuliwakuta na maambukizi hawakujua kama wana maambukizi. Kwa hiyo kwa nini wanawake inakuwa ni rahisi kwenda kupima lakini wanaume inakuwa ni vigumu? Lakini pia ukiangalia watu ambao wanatumia dawa za kufubaza makali ya ukimwi, wanawake ambao wana maambukizi ya ukimwi zaidi ya asilimia 70 katika kila wanawake 100 wenye maambukizi ya VVU, wanawake takriban 70 wako katika matumizi ya dawa na wanaume ni chini ya asilimia 50, nadhani ni asilimia 48. Kwa hiyo tunataka pia wenzetu hao wataalamu ambao wanafanya masuala ya utafiti kutusaidia pia katika kuangalia changamoto ni nini, vikwazo ni nini, ili tuweze kuwafikia Watanzania wote.
Naye mwasisi wa Taasisi ya Taaluma ya Afya ya Jamii Afrika, Dr. Mary Sando, amesema mkakati huo una lengo la kuboresha mifumo ya afya kupitia mafunzo na kutoa misaada ya kiufundi. Dr. Sando amesema adhima ya taasisi hiyo ni pamoja na kushirikiana na serikali, wadau wa afya katika tafiti mbalimbali za afya, hususan zinazohusu afya ya mama na watoto, masuala ya lishe, magonjwa yasiyo kuambukiza na yale ya kuambukiza.